Kuna watu wamejaribu kusema hii ni kinyume na sheria za vyama vya siasa. Nikarudi kwenye sheria ya vyama vya siasa. Sikuona mahali popote imekatazwa. Ninachojua tu ni kwamba kilichokatazwa ni vyama vya siasa kuwa na makundi yenye sura ya kijeshi jeshi. Nitarudia baadaye niangalie kama labda sikuwa nimepitia vizuri. Kwa hiyo kwa muda wote huo tumeachia sisi wa Tanzania, wazazi wameruhusu watoto wao kuchukuliwa kufanyishwa hivyo vitu, wazazi wa kawaida, wazazi wa wanasiasa wengine. Na leo nimesikia pia kama Chadema inasema na wao waanzishe chemchemi. Chemchemi nadhani ni jina kama sikosei, sina hakika sana. Mimi sikumbuki wakati wangu walikuwa naitwa nini hawa wa Chadema. Najua tulikuwa na makundi ya vijana hawa wadogo, kwa maana ya kwamba ilikuwa tunapambana na CCM. Kwa hiyo walicho nacho na sisi lazima tu, ni kama timu ya mpira, kuna watu 11 na kila mmoja ana mtu anayemkaba. Kwa hiyo siasa ya nyuma ilikuwa siasa ya kukabana namna hiyo. Sasa ni bahati mbaya hatukustuka toka mwanzo kupiga kelele. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kilichotufanya tuzubae ni kwamba jambo hili halikuzuka hivi hivi. Jambo hili lilibebwa, nadhani lilibebwa hivi hivi bila tafakari ya kina kutoka kwa wenzetu wa China, wenzetu wa communist countries katika miaka ile ambapo Tanzania ilikuwa na urafiki mkubwa sana na wenzetu wa ukomunisti, na wale walikuwa wanalea wanasiasa wao kuanzia umri huo mdogo, ikiwa ni kama namna ya kuconsolidate nguvu zao za vyama. Sasa ikawa imekomaa kwa sura hiyo. Sijui kama niseme nini, lakini mimi nadhani tatizo ni hilo. Kama sasa na sisi tunataka kufufua chemchemi, unakosa hata ule uhalali wa kusema tupige kelele. Ndio tatizo ambalo mimi naliona kwamba sisi ni wepesi sana wa kuvutwa katika haya mambo, badala ya kukemea tunavutwa katika mambo haya, alafu tukishavutwa tunakosa hoja ya kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine mimi ambalo nililisikia huko nyuma wakati tunajaribu kupinga haya makundi ya chipukizi, hoja moja kubwa sana ilikuwa ni kwamba sawa, hao watoto hawatakiwi kwenye siasa kwa sababu ni watoto, na hata sisi hatuwatumii kwenye siasa. Ndio hoja yao, ni sehemu ya elimu, elimu ya kuwa viongozi. Hiyo ndio hoja ya kwanza waliokuwa wanatumia, ni sehemu ya elimu. Elimu ya uongozi inaanzia toka chini, na kimsingi kiongozi mzuri anaanzia tangu kwenye familia. Kwa hiyo wanapoanza shuleni, ndio maana tunakuwa na prefect, tunakuwa na monitors, tunakuwa na nini. Hii ndio hoja iliyotumika miaka yote. Hatukuwa na ujasiri nadhani wa sisi kupiga kelele, hasa watoto wetu wanapotumika kwenye jua, wanaenda kupigishwa makwata, wanapodhalilishwa nataka niseme kwenye magwaride haya ambayo yanachukua muda mrefu sana, watoto wakitumika kwenda kuburudisha watu wazima kwenye sherehe za kitaifa na kadhalika. Nadhani tulishindwa kupiga kelele. Hoja ya pili ambayo pia nadhani ilitudhaifisha sana ni hii hoja ya kukubali haya mambo ambayo tumeya import kutoka nje. Haya magwaride ya vijana tumeyachukua kutoka Eastern countries, lakini kutoka West tumechukua mambo ambayo yanaweza kuwa na sura tofauti, lakini effect ni ile ile.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.